Na Yesu asifiwe. Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ni mimi ndugu yako Adam Komba kutoka kwa Bishop Anthony Asenga. Ndugu yangu, hivi unajua majukumu matatu au kazi tatu au assignment tatu kuu ambazo shetani anazifanya kwenye hii dunia? Yaani mambo yote ambayo shetani anayafanya yamejengwa kwenye hizi assignment tatu tu. Na hizo assignment zinatoka kwenye Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema mwivi aji ila aibe. Huyu anaitwa mwivi ni shetani. Shetani kazi yake ni kuiba. Anasema na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Yesu alikuja ili watu wawe na uzima na kisha wawe nao tele. Lakini shetani yupo kufanya kazi ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo mambo yote anayofanya shetani kwenye hii dunia yamejengwa kwenye misingi ya hivyo vitu vitatu: kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo unapomwona mtu yoyote ana roho ya wizi, unapomwona mtu yoyote ana roho ya uuaji, unapomwona mtu yoyote ana roho ya uharibifu wa namna yoyote, manake anayetenda kazi ndani ya huyo mtu ni shetani. Kwa sababu mtu yoyote mwenye roho ya Kristo ndani yake, tutaona anatoa matendo ya uzima, tutaona anatoa matendo mema. Anavyozungumza neno uzima, manake ni kitu chema, atazalisha matunda mema. Kwa hiyo unapomwona mtu hata kama ana jina la Kikristo, lakini kazi anazozifanya ni kazi za uharibifu, ni kazi za wizi, ni kazi za kuua watu, huyo mtu huyo yupo kwenye kundi la mwana wa Ibilisi, sio mwana wa Mungu. Kila aliye ndani ya kundi la wana wa Mungu tutaona matendo yenye uzima, maanake matendo matakatifu, matendo mema, matendo yenye baraka na sio matendo ya laana, matendo ya nuruni na sio matendo ya gizani. Ni vizuri umwamini Yesu Kristo ili ndani yako uwe huo uzima na kisha huo uzima uuzilishe kwa watu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.